Utamwombea naye ni pasta kama wewe, si pasta kama mimi. Akipokea mpango wa kando na anawapa nafasi kwa kanisa na hawakemei, najua yeye ako kinyume na Mungu. Nitamtumia roho ya ukorofi. Kama pasta uko na roho mbaya, kama Mungu alimtumania Ahabu roho ya kumdanganya, unafikiria Mungu amefilisika? Mungu akauliza, nani ataenda kudanganya Ahabu ili akufe? Maana amezidi. Maandiko yanasema na roho mbaya kutoka kwa Mungu akamuingia Sauli na akashikwa na wazimu. Usifikirie mimi naitwa Bishop Doctor. Mimi naitwa Ezekiel. Na nikitoka hapa hakuna watu watano wawili ambao unasema wewe nione baadaye nione. Hapana. Unapona, unaokoka, unaenda zako. Ukikataa na kuenda kwa ndoa ya wenyewe, nitakuombea mkorofishane huko. Hata kama mko kwenye pikipiki, mtapigana mkinyongana mkiwa kwenye pikipiki hivyo mpaka mfike huko. Paulo akamwambia Elima, wewe mwana wa nyoka, upigwe na upofu, maana unazuia injili na wengine wanazuia watoto wa watu kuishi na wazazi wao. Amen. Bado tuko pamoja ama mnakasirika? Lakini ni nini ndugu? Betri. Ama wewe ndio nimesema ndoa yako? Haleluya. Haleluya. Vyote vyako vinarudi leo katika jina la Yesu Kristo. Vyote vyako vinarudi leo katika jina la Yesu Kristo. Na kama imekamatwa na mchawi, mchawi afilisike na hizo nguvu zake ziishe. Nyota yako ing'ae. Natamani nikuombee ubarikiwe, mwingine afilisike mahali wewe ndio uchukue mali yake. Oh, niko kwenye crusade. Hiyo ni injili ya kule nyumbani. Ama nihubiri tu? Nihubiri tu. Si nikuombee kama mtu amechukua mke wa mtu na amekatalia, nimtoe kazini nikuingize kazi. Nimtoe kazini nikuingize kazi. Nimfilisishe wewe uinuliwe. Say yes, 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 yes. Hallelujah. Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Yesu wangu. Usifiwe Mwana wa Mungu, usifiwe Bwana Yesu. Usifiwe Adonai, usifiwe Baba yangu. Usifiwe Bwana, oh. Usifiwe Yesu, eh. Usifiwe Bwana, eh. Usifiwe Yesu, oh. Usifiwe Bwana, eh. Salimia Baba. Usifiwe Bwana, usifiwe Yesu, usifiwe Adonai. Baba, usifiwe Yesu, oh. Usifiwe ukiponya, usifiwe ukitukomboa, usifiwe ukituinua, usifiwe, oh.
Usifiwe Yesu. Oh! Mikono ya juu kabisa. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe Baba. Oh, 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 Rabi. Hey, Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Wa mbinguni, mapenzi yako. Oh, oh. Oh, Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe Yesu. Baba, Baba, Baba. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe Yesu. Baba, mapenzi yako Yesu, mapenzi yako, mapenzi yako Bwana. Baba, mapenzi yako, mapenzi yako. Salamu ya juu. Hiyo bendera inapendeza. Baba, mapenzi yako Yesu, mapenzi yako Baba, mapenzi yako Adonai, mapenzi yako, mapenzi ya Salimia Baba. Haleluya. Mpe Yesu makofi mazuri, sadaka nzuri ya makofi. Sadaka nzuri kushinda hiyo ya makofi tu. Amen. Unaweza kuketi ukipenda. Yesu ni mzuri sana. Anayetuponya kansa ni mzuri sana. Anayeturudishia vizazi vilivyotolewa ni mzuri sana. Anayeturudishia ndoa zetu, hata kama tulikuwa na stroke, tunapona na ndoa inarudi. Oh! Yesu akurudishie mali yako jinsi alivyomrudishia yule mama afya. Yesu akurudishie mali yako, sio kiburi. Yesu akurudishie mali yako, na hiyo sio kiburi. Akurudishie vyote ulivyopoteza leo. Wakati mtoto wa Yairo anaenda kuponywa, mwanamke mwingine pia asiye na heshima alipona. Wakati wachungaji wanabarikiwa hapa, na wewe pia ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Double. Na yako iwe ya kwanza. Yako iwe ya kwanza. Yako, yako, yako. Ndoa yako irudi, hata kama bwanako anakuja na mkokoteni ama wheelbarrow, lakini ndoa yako irudi. Si lazima arudi na gari, bora amerudi ni mumeo. Hata kama ni mgonjwa ataponea nyumbani. Ikiwa mtu alipona alipotea 1990, anarudi 2025. Jameni, hata kama nyota yako ilipotea, si nikamate katika anga nikurudishie. Nikamate katika. Haleluya! Bwana, ni wewe tu, wewe Yesu wangu, ni wewe tu. Bwana, Ni wewe tu, wewe Adonai, ni wewe tu, wewe nguvu zangu, ni wewe tu, wewe Baba yangu, ni wewe tu Bwana Yesu, wewe Bwana wangu, Baba yangu, Bwana Yesu, wewe Baba yangu, Bwana, Bwana, ni wewe tu, wewe nguvu zangu Bwana, ni wewe tu, uweza wangu ni wewe tu, daktari usiku na mchana Baba, ni wewe tu, utajiri wangu ni wewe Baba, ni wewe tu, ulinzi wa maisha yangu ni wewe tu Bwana Yesu, wewe Bwana wa mikono ya juu Bwana Yesu, wewe Bwana Yesu, wewe Bwana wangu, Yesu wewe Baba umetuponya Yesu wewe Bwana wangu, Yesu wewe. Oh! Hallelujah! Makofi mazuri kwa Yesu Kristo. Naomba uketi kwa dakika 5 nihubiri. Kuna mtu anapenda kumwabudu Mungu, lakini Yesu ni mzuri sana. Utamuona akituponya hapa bila kuitisha chochote, atatuponya hapa tu bila kujua pasta wako ni nani, umetoka wapi, umetoa ngapi. Yesu ni mzuri sana. Yesu hana haja kujua umeokoka lini, unashiriki wapi, cheo chako ni gani, nyumba yako ni gani, uko na ofisi gani. Unajua, unaweza ukafutwa kazi, ukafukuzwa kazini, lakini huwezi ukafukuzwa kwa Yesu Kristo. Unajua kanisa linaweza ikakugeuka na wakakutoa ndani ya kanisa, wakakufukuza kabisa, lakini kwa Yesu hawawezi wakakutoa. Wanaweza wakakunyima cheo, lakini hawawezi wakakupokonya Yesu. Tanzania, kama jinsi rais wenu ni mama, na Mungu awainue wa mama hata zaidi, mpaka wanaume wakasirike. Hata wasipopiga makofi wa mama, mbarikiwe, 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 mbarikiwe. Say yes, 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 yes. Hallelujah. Watu wamekasirika mpaka wachungaji wanaume wanakaa hivi. Hakuna mahali imeandikwa anointing ni ya longi. Oh. Kuna mama hapa ambao wako tayari kushika microphone na kupeleka injili kama Pastor Sarah. Uko tayari?
Wakati mwingine naona utajipikia, nikienda huduma utajipikia kama Pastor Ezekiel. Oh, mimi nilimwambia mke wangu, mama, wewe sio housewife. Natamani tukitoka nje, tukiingia kwa gari, tukienda injili, hakuna baby sweetie, ni simba wawili wanaenda kunguruma, shetani anakimbia. Say yes! Tikisha mtu muulize, wewe ni mke wa nani na wewe ni mume wa nani? Mwambie mwenzako haukuumbwa ili uonyeshe urembo. Tumechoka na kuona urembo wako. Tunatamani tuone vipawa vyako, karama zako. Mwanamke mwenye nguvu, mwanamke hodari, akinguruma mapepo yanatoweka, ndoa inapona, mume ana hey! Sukuma mtu muulize, unapakia nani lipstick? Oi. Ati oh hallelujah, I'm beautiful. Tumechoka. Tumechoka. Natamani mkitoka kwa nyumba ni simba wawili wametoka kwa nyumba wanaenda mawindoni. Shetani anapigwa mpaka anatoroka. Kama ni utajiri mnatajirika nyote, mama na baba. Oh! Mama ana biashara na mume ana biashara. Mwanaume akikasirika si atoke kidogo aone kama utafilisika, atarudi mwenyewe mwenyewe. Mwangalie mwanaume, mwambie nikitaka utanipenda. Mama, natamani Mungu akubariki ujenge nyumba mpaka bwanako akatae kuingia kwanza. Anasema say yes, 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 yes. Hallelujah. Mimi saa zingine Pastor Sara anaomba mpaka nakasirika, napanda juu ya kitanda nalala, sababu ameomba, nimempata akiomba na mwacha. Naomba uwe na kipawa mpaka bwanako akasirike. Kipawa mpaka kipawa, kipawa. Na Mungu akawaumba wote sawa, mume na mke. Aliwaumba wanadamu. Kuna mtu anaamini hili neno na kufundisha? Natamani kwanza usahau sufuria na usahau leso. Ukivaa umevaa, na nyota yako iking'aa inang'aa. Mahali wanaume wanaketi unaketi, mahali wanaongea unaongea, mahali wao ni viongozi unaongea. Oh! Kama mwanaume amekasirika, mtingishe, mwambie utazoea hiyo. Naona wengine wameanza, Pastor Ezekiel unafundisha wamama nini? We tazama ile bendera, aliye nayo bendera mbili kwa gari lake ni mama. Mwangalie mwenzao kama amekasirika, muulize, kwani ni wewe ndio uko na hizo bendera mbili kwa gari lako? Mbona unakasirika? Haleluya! Wamama, Mungu awabariki kibiashara. Ukianza kujenga nyumba za rento za kukodisha, unajenga mpaka mafundi wanaume wanauliza, mama unatoa pesa wapi? Unaambia ni nyota nimepewa na Yesu, ni nyota nimeponywa, ni nyota nimebariki, ni nyota.
Leo sitarajii sadaka za wanaume, lakini ni sawa hata wakikasirika, nitahubiri tu. Tanzania, angalia hiyo bendera, iko na mahali, iko na dhahabu. Dhahabu ni utajiri, ni madini, ni utajiri. Na huwa nahubiri nikiwa Kenya, sijui wamama wa Tanzania, sijui mko na nini, mkizaa watoto ni waimbaji, wanaimba kweli mpaka sisi tunafanya kazi ya kuiga. Tanzania uzidi kuzaa watoto waliobarikiwa, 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 waliobarikiwa. Haleluya! Kuna kitu kimoja kimebakia ninakuombea. Yaani kichipuke mwanamke muhubiri. Kama sio muhubiri ni muombezi. Kama sio muombezi ni muinjilisti. Say yes! Amevaa rinda, lakini ndani ya rinda yuko Yesu Kristo, mwanaume wa wanaume. Naomba Mungu aachilie hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Kama ni kipawa cha uponyaji, watu wapone mpaka kesho, wapone asubuhi, wapone mchana, wapone jioni, wapone kesho, wapone milele, wapone. Wakati wanaume bado wanasahau kama Yairo, wanafikiria ni lazima Yesu aende kwa nyumba yake. Sikupatikane wamama ambao wanaweza kuchukua mafuta na wakatumia, wanaweza wakachukua vipawa na wakatumia, wanaweza wakachukua vipawa kabla ya mwanaume, anaweza akachukua kipawa. Haleluya! Zaidi, zaidi. Nyesha mvua ya makofi kwa Yesu Kristo. Sijamaliza kuhubiri, sijamaliza kuhubiri. Leo nilimuomba Yesu Kristo anipe nguvu nihubiri mpaka ifike usiku. Saa zile nitasikia ananiambia hapo yatosha, hapo ndio nitaachia. Mara nyingi Jumapili namaliza ibada saa 9, lakini mimi naanza ibada saa 9 hii. Niko home bado ninahubiri, niko home bado ninahubiri, niko home. Tanzania ubarikiwe. Yaani Mungu naomba inua mwanamke Tanzania atakayehubiri. Magari yakipangwa nyuma vile watakuwa wanasikiliza mama anahubiri. Najua maombi yangu haya kuna mtu anayapenda, Lakini kama vile ulinivuka ukampa Pastor Sara kipawa cha maombi, unaweza ukatuvuka na ukampa mwingine pia kipawa cha kuhubiri injili na uponyaji na uinjilisti. Haleluya! Kuna mtu anaamini hiyo? Kuna mtu anaamini hiyo? Nguvu za Mungu zitatua juu yako popote pale ulipo. Uweza wa Mungu utashuka juu yako popote pale ulipo. Maandiko yanasema na Yesu akasimama akasema, kuna mtu amenigusa hapa. Kuna mtu amegusa vazi langu, nguvu zimenitoka. Nyinyi wa mama mnajua ya kwamba pastor wetu wa Europe ni mwanamke. Unajua aliyeniandikia message, pastor umealikwa Israel, ni mwanamke. Nyinyi watu wa Mungu mnajua rais mwanamke wa pekee Afrika nzima ako hapa Tanzania. Tanzania ubarikiwe. Mungu asafishe nyumba yako, aondoe kasoro zote kwa mumeo, kwa mkeo, kwa watoto wako, kisha anze kukupamba ung'ae, nyota yako ianze kung'aa. Hiyo nyota itang'aa usiku, itang'aa mchana, itang'aa kazini, itang'aa kwa biashara, itang'aa barabarani. Hiyo nyota yako itang'aa ng'ambo, itang'aa hapa, hiyo nyota yako. Haleluya! Mama mmoja akaja Kenya, akaniambia, Pastor Ezekiel, ninafanya biashara ya madini, pesa zangu zimekwama Hong Kong, China, na ninadaiwa madeni, na nyumba zangu ziko na kesi, nyumba zote magorofa matatu kotini. Nikamwambia, mama, Yesu Kristo ni mzuri sana, asuluhishe mahitaji yako yote. Huyo mama amekaa Mombasa kanisani karibu wiki tatu, karibu mwezi mzima. Wiki ya kwanza nyumba zake tatu zilizokuwa na kesi, koti imeamua nyumba zake arudishiwe zote. Hiyo ilikuwa ni ushuhuda wake wa kwanza. Akaniambia, Pastor, nyumba zangu zote nimerudishiwa nikiwa hapa. Nikamwambia, mama, bado. Yule mchina aliyekwama na pesa zake akamwambia, mama, ninakutumania dola 800,000, 800,000 US dollar. Wanaanza biashara. Ananiambia, Pastor, niko hapa. Ni yule, ni huyu, simuoni vizuri, labda kwenye runinga. Natamani nimuone kwenye runinga. Ni yeye, ni yeye. Unaona amevaa above only. Akaniambia, Pastor, nimerudishiwa pesa zangu, yule mchina aliyepotea nayo. Mchina ameniambia biashara inaanza, nimetumiwa US dollar 800,000 US dollar, 800,000 US dollar. Mpe Yesu makofi mazuri. Nyota yako itang'aa tena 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 tena.
Akaniambia, pastor, niko hapa, kazi inaendelea na mimi naishi vizuri. Nyota yako ianze kung'aa tena, upone na nyota yako ing'ae tena, upone na unawiri tena, upone na ubarikiwe tena, upone na ndoa yako irudi tena, upone na uanze kuzaa hata kama uliitwa tasa, upone na ununue shamba ujenge, upone na biashara irudi. Ninaomba Yesu Kristo akuponye mpaka waliokujua kwanza wakasirike, waseme hapana, tunajua wewe ulikuwa mwenye dhambi, haukustahili kupona. Naomba Yesu aanze na wewe, aondoe kasoro katika maisha yako, aondoe madoadoa ndani ya maisha yako, damu yako ioshwe. Hata kama babu yako alikulaani, ufunguliwe leo. Hata kama mchawi alikuroga, damu yako ioshwe, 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 ioshwe kwa damu ya Yesu Kristo leo.
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani Bwana siku zote za maisha. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha. Hakika oh,
Yesu anakuponya katika barabara hii ya Injili. Si lazima tufike kule tunakoenda ndio upone. Si lazima mwisho wa ibada ndio unapona. Yesu anakuponya katikati ya barabara hii ya Injili. Oh!
zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha. Hakika oh, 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 oh. Bwana wangu nitakaa nyumbani mwa Bwana oh, siku zote za maisha. Hakika oh, Bwana wa milele Yesu zitanifuata mimi, nitakaa siku zote za maisha.
Mungu awaponye watoto wako kutoka kwa ulevi na tabia ambazo hazifai, mpaka majirani waliosema watoto wako wamepotea wazungumuze tena. Ubarikiwe mpaka mjadala uanze tena. Ufunguliwe mpaka majirani waongee tena. Ubarikiwe mpaka msafara usimame. Oh!
Machozi milele.
Hakika hey, oh, oh. Zitanifuata mimi.
Hiyo ndoa itapona, na waliokuona umeachwa watakuona ukiregelesha ndoa yako na harusi mpya ya heshima. Itabidi waache kutazama runinga, waongelee ndoa yako. Oh!
Usifiwe Baba yangu, usifiwe Yesu wangu. Oh, oh. Yesu wangu, usifiwe Mwana wa Mungu, usifiwe rafiki yangu Baba Yesu, usifiwe. Usifiwe nguvu zangu, usifiwe Yesu wangu. Usifiwe uweza wangu watoka kwako Yesu wangu. Usifiwe ushuhuda wangu, usifiwe ni wewe Yesu. Oh, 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 oh. Baba, usifiwe rafiki wa milele, usifiwe usiyebadilika Yesu. Oh, oh, oh. Baba, usifiwe Bwana, oh, oh. Usifiwe Yesu, eh. Usifiwe Bwana, eh. Usifiwe Yesu, oh. Usifiwe Bwana, eh. Mwana wa Mungu wewe, usifiwe Bwana, eh. Eh, usifiwe Yesu, oh. Usifiwe Bwana, eh. Baba,
Oh!
usifiwe Yesu, oh. Baba, usifiwe Bwana, eh. Usifiwe Yesu.
Salimia Baba.
Mikono ya juu, utukufu kwa Yesu. Usifiwe Bwana, usifiwe Yesu, oh. Usifiwe Baba, usifiwe Ye, usifiwe Bwana, eh. Usifiwe Yesu, oh. Usifiwe Bwana, eh. Usifiwe Yesu, oh. Usifiwe milele, eh.
Oh! Mikono ya juu.
Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Haleluya. Haleluya, oh. Haleluya. Haleluya, Baba. Haleluya, oh. Haleluya, yes. Hallelujah.
Baba unaweza.
Haleluya, oh. Haleluya, hey. Haleluya, oh. Mikono ya juu na utukufu na sifa zimrudie Mungu aliye hai.
Ipeperushe tu, malaika wanafurahi.
Makerubi na maserafi tunaimba pamoja. Haleluya!
Hallelujah, hey. Hallelujah, oh, hallelujah, hey. Hallelujah, oh, hallelujah, hey. Hallelujah.
Haleluya! Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Mungu akupe vipawa ambavyo havina mwisho. Mimi natamani nibariki wengine hapa mpaka kule nyumbani mkataliwe kwanza ndio watafute. Ukishajijenga na umefanikiwa ndio wanaandika email, please rudi nyumbani, rudi nyumbani, rudi nyumbani. Say yes, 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 yes. Hallelujah. Na usifikirie utakuwa wa kwanza, hata mimi nilikataliwanga hivyo. Ubarikiwe kifedha mpaka wakatae pesa zako waseme ni za majini. Wakilala njaa watakuja na utawapa chakula na utawapa pesa, sio kwa ajili ya kuwakopesha, for free, for free, for free. Say yes!
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Yesu e. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele Baba. Jehova, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele Yesu. Baba, nimekukimbilia ewe Bwana, usiniache milele Baba. Yesu, nimekukimbilia ewe Bwana, nisizikwe kama wengine Yesu. Baba, nimekukimbilia ewe Bwana, nisife tasa Yesu wangu. Milele oh, oh, milele Yesu we. Milele oh, oh, milele Baba eh. Milele oh, oh, milele Yesu wangu. Milele eh, milele oh, oh, milele eh, eh, milele oh, oh, milele eh, milele Yesu oh, milele eh, milele Baba eh, milele oh, oh.
Mikono ya juu. Mimi napenda kumwabudu Mungu na kumsalimia. Kazini hakuna nafasi ya maabudu. Kwa ndoa na nyumba kuna vikwazo vingi. Wacha ni mwabudu Yesu jangwani.
Milele oh, oh, milele Yesu oh, milele eh, milele Baba eh, milele Yesu, milele Bwana, milele Yesu, milele Baba, oh, milele oh, oh.
Mikono ya juu. Haleluya. Mvua ya makofi kwa Yesu Kristo. Mshike mwenzako mkono, mwambie tukae dakika moja tu.
Yesu si mchoyo. Chochote ambacho unahitaji atakupa leo, sio jioni, saa hii tu. Yesu haendi kubisha kwa nyumba ya mtu amuombe ruhusa ndio akubariki. Atakubariki hata mtu akikataa. Sikiliza, Isaka alimpenda Esau, lakini Mungu alimpenda Yakobo. Huenda pasta wako anapenda mtu mwingine, lakini Yesu anaweza akakupa kipawa hapa mpaka pasta akashtuka. Haleluya! Pasta akipenda yule anayetoa sadaka na yule ambaye ni maskini ataenda kwa nani? Yesu hana ubaguzi, Yesu hana ubaguzi. Pasta akiwapenda wenye magari na yule ambaye amekuja na champali akitembea ikimtukana ataenda kwa nani? Yesu hana ubaguzi. Kuna nguvu zitakushukia hapa bila Yesu kuuliza jina lako wala wazazi wako. Hata kama mzazi alikulaani, Yesu ndiye alikuumba, sio mzazi wako. Utabarikiwa leo. Amini tu. Amini tu. Nimeanza kusikia zile sauti za ngurumo za miujiza na ishara. Amini tu. Nimeanza kusikia hizo sauti. Amini tu. Leo ni siku yako. Leo sio siku ya mtu mwingine. Leo ni siku yako. Amini. Amini, utainuka na hizo crutches, hautarudi nazo nyumbani. Utakimbia ni kama hukuwa na shida ya mifupa. Amini tu. Hizo wheelchair utainuka, utatoka kwenye wheelchair ukitembea mpaka utajiuliza nilikuja. Amini tu, amini tu. Hiyo kansa itakauka bila kuambiwa ikauke. Yesu ataikausha ndani na nje. Oh, amini tu. Utapona, utasa uzae. Aliyekusalimia na mkono wa uchawi akakulaani akakuroga, atatamani akusalimie tena, maana hiyo mikono inaoshwa na damu ya Yesu na inabarikiwa leo, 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 leo. Aliyekushika tumbo kwa ndoto akasababisha unaumwa na tumbo na kizazi, atashangaa akiona umepona na uendi hospitalini tena. Aliyekufanya kipofu atakutana na wewe ukiona. Say Jesus! Utaishi kwako, sio nyumba ya kukodisha. Utaishi kwako, utaishi kwako, utaishi kwako. Utafunga mlango wako na hakuna mtu atakuitisha rent. Utaenda na utafunga geti na hakuna mtu atakuja kuuliza maswali. Ni kwako. Utakaa na karatasi yako ya shamba lako na ni kwako. Utaendesha gari lako, sio la mkopo. Yesu atakuheshimisha. Yesu atakuheshimisha. Yesu akuheshimishe. Unaona hao watoto wako ambao leo watu wanawacheka, wanakaa kama wadudu, kama wanyama. Hao watoto nitaomba hapa na nyota itatua juu yao. Hao watoto watafanyika dhahabu. Anayewacheka awacheke hao watoto, lakini asisahau kuchukua picha, asije akasema sio hao watoto. Siku zako za kuzunguka zifike mwisho. Siku zako za kutafuta msaada zifike mwisho, na wewe uanze kuishi leo.
Uanze kuishi leo, uanze kuishi leo. Naombea wazazi wako waishi ili waone mtoto wao akibarikiwa, ufanyike msaada kwao. Na hata kama wamefariki, Mungu atakuinua kama bendera kwenu, ndio watu wazungumuze tena katika jina la Yesu Kristo. Yesu anakuponya na anakuinua. Yesu anakuponya na anakuinua. Yesu anakuponya na anakufanya kuwa nyota. Yesu akuponye na akuinue.
Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyo, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu Bwana, karibu niponye moyoni, karibu Yesu moyo, nakutamani sana moyoni, karibu Yesu, kausha vidonda vyangu, niende kwa nani Yesu, ila ni wewe Bwana. Karibu Yesu nyumbani kwangu, karibu Yesu moyoni, karibu Yesu kwa watoto, nimebaki peke yangu na kuhitaji Baba. Karibu Yesu kwa nyumba yangu, nimebaki peke yangu, wewe karibu Baba. Karibu Yesu kwa afya yangu, pesa zote zimekwisha Yesu, moyo niende wapi nipate msaada? Baba, karibu Yesu moyo, karibu Yesu moyoni mwangu Baba, karibu Yesu moyo, nijaze roho moyoni mwangu, karibu Yesu.
Nasikia fujo huko katikati ya watu, fujo ya ukombozi. Naomba ukunje huo mwavuli, ukunje mwavuli tafadhali. Naomba ukunje mwavuli. Naona fujo katikati ya watu mpaka vumbi inatimuliwa. Yesu akiwa ameanza kazi yake.
Ongoza Yesu moyoni mwangu Baba, ongoza Yesu wangu moyo, ongoza Yesu we moyoni mwangu Baba, Karibu Yesu nyumbani kwangu, ifanye makao yako wewe Yesu wangu. Huduma yangu Baba ya kuhitaji Yesu, karibu Yesu oyo, oh, oh. Maisha yangu Baba ya kuhitaji Yesu, karibu Yesu wewe moyo oh, oh, oh. Niguze Yesu, nipone tena, niguze Baba, niinuke tena, niguze Yesu, nibarikiwe tena, niguze tena, nitumike tena, niguze Yesu, nijaze roho tena, niguze Yesu, nijaze nguvu zako tena, niguze Yesu, niinuke nitembee tena, niguze Yesu, nisonge mbele.
Nasikia nguruma za miujiza. Ushers, muwe makini, kuna watu Mungu anawaguza kivyake tu. Hiyo ndio maana sifanyi chochote, ninaiona kwa macho yangu ya kiroho mpaka ninaona vumbi ikitimuliwa, Yesu Kristo akiingia ndani ya mtu na anafanya fujo ya ukombozi, special anointing and deliverance. Yesu waponye kwa hema na waponye katikati ya watu. Ndio wale wanapona kule, hizo vyuma wakiviinua, Yesu Kristo anawaponya bure. Yesu anawaponya bure. Kile nilichoona kianze. Naomba usimame kwa miguu yako. Maandiko yanasema Petro na Yohana walipokuwa wanaenda hekaluni saa 9, saa ya kusali, saa ya miujiza, saa ya ishara. Na masaa haya ni saa 9:30, ni saa ya Yesu Kristo kufanya kazi yake katika maisha yako. Wala usifanye moyo wako mgumu. Ameanza kazi yake, niliona akiwa anatimua vumbi, akipaka wengine mafuta na akiwajaza roho na akiwaponya na akiwakomboa. Kuanzia area hii kuenda mpaka kule chini kurudi hivi, watu watapona wakikimbia na hizo vyuma ni kama hawakuwa wagonjwa. Haya yote hayawezekani bila mtu kumjua Yesu Kristo. Na kusihi leo umpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Na ukiwa tayari kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
Tupa hiyo mikono yako miwili juu ya hewa. Rudia maneno haya kwa sauti. Sema, Bwana Yesu. Kamera zote zifanye kazi, hata drone. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa yangu yote, futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uliandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka.
nyosha hiyo mikono yako juu tu. Ninaenda kuita Jesus 7 times. Nasema moja, unasema
Jesus.
nguvu zake zitatembea hapa katika uwanja huu, na hakuna mtu atabakia bila kuguswa na nguvu za Mungu. Wengine watapona na watakimbia, watatoka kwenye wheelchairs, watasahau walikuja na wheelchair. Wengine watasahau walikuja na crutches. Wengine watasahau walikuja na zile fimbo kwa ajili ya upofu. Wengine uvimbe utapasuka. Wengine kansa inakauka yenyewe. Wengine pressure zinatoweka. Mikono miwili juu.
Moja, moja, moja. Jesus. Ya pili, tatu, nne.
Yesu, fanya fujo wa miujiza na ishara katika uwanja huu siku ya mwisho. Mtu asirudi na wheelchair yake, asirudi na crutches zake, asirudi akiwa na kansa, asirudi akiwa na pressure, asirudi akiwa na diabetes, asirudi akiwa na talaka, asirudi na hizo laana. Yesu, nguvu zako zishuke mahali hapa. Nguvu zako zishuke mahali hapa. Nguvu zako zishuke mahali hapa.
Ya tano, sita, saba. Jesus. Out. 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 Out.
Kila mahali radi ya ukombozi na miujiza.
Nguvu, nguvu, nguvu. Ni nini ngumu? Hiyo uvimbe upasuke. In the name of Jesus. Huo moyo uzibike. Saidieni kule idara kwa wagonjwa kule. Saidieni kule kwa wagonjwa kule. Daktari mwingine anawaita kule. Ni nini ngumu?
Hiyo talaka ing'olewe.
Ni nini ngumu?
Presha itoweke. Ni gani ngumu? Out! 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 Roho ya wazimu ipigwe na radi ya nguvu za Mungu. Roho ya utasa ipigwe na radi ya nguvu za Mungu. Out! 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 Umasikini, talaka, uchawi, urogi. Out! Kwa nini urudi nyumbani na hizo shida? Ya nini? Kwani hizo shida ni zako, zing'olewe mara moja. Out! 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 Beba mtu vizuri. Kila roho ikamate laana, uchawi, urogi, utasa, uvimbe, presha, kansa, ulemavu. Out! Hizo ndoto za kimapepo, beba mtu vizuri. Nyinyi wachungaji muone watu. Kila madhabahu iliyokubeba, madhabahu ya uchawi, urogi, kuzika kila mwaka, hiyo madhabahu ya matanga na mazishi ipigwe, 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 ipigwe. Out! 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 Hiyo madhabahu ing'olewe na mizizi yake. In the name of
Jesus. Nyosha mikono yako miwili juu. Bwana Yesu, nguvu zako zishuke kwa ile hema, watoke kwa wheelchairs hivi sasa, wainuke watoke kwenye wheelchairs, wasimame watembee, hata kama walikuja wakiwa walemavu, hawatategemea hizo vyuma tena. In the name of Jesus. Nyosha mikono yako juu, unasema chi moja, unasema Jesus kwa sauti.
Yeyote aliye na kasoro katika mwili, ulemavu wowote, huo ulemavu unayayuka, unatoweka kwako.
Moja! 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 Jesus! Ya pili! Tatu! Nne!
Yesu, nguvu zako zishuke hapa kwa uwanja mzima.
Tano! Sita! Saba! Jesus! Out! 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 Wapone watembee. Ninawaamuru walio kwenye wheelchairs, inuka ukanyage
kwa jina la Yesu Kristo. Wheelchair haukuumbiwa na Mungu.
Tembea, wachana hizo crutches. Pona macho, pona pressure. Wapone mpaka kule.
In the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.
Pokea uponyaji, utembee. Wainuke watembee wenyewe.
Hizo wheelchair zibaki bila watu. Saidieni wengine kule.
Kama wale wako kwa hema bado wamekatalia hizo vyuma, wengine wamepona katikati ya watu, wengine wanapona katikati ya watu. Hiyo hema itakusaidia. Pona utoke hapo kwa hema. Mpe Yesu vigelegele na makofi. Ndio wale wanatembea wenyewe tu.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe Yesu. Baba wetu wa milele, mapenzi yako yatimizwe Yesu. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe Yesu. Baba, mapenzi yako Bwana Yesu, mapenzi yako Rabi, mapenzi yako twakuabudu, mapenzi yako Yesu. Baba, mapenzi yako hata sasa, mapenzi.
Salimia Baba.
Watoto wanatembea wenyewe, wengine kule wanapona crutches kule kule.
Baba, mapenzi yako wewe Yesu, mapenzi yako.
Nilisema wakikatalia wheelchairs kule wanapona huku katikati ya watu, huku katikati ya watu.
Baba, mapenzi yako wewe Yesu, mapenzi yako Rabi, oh mapenzi yako Baba yangu, mapenzi yako Yesu.
Wapone hadi kule mwisho, huko nyuma. Salimia Baba. Tanzania, mikono ya juu. Wheelchairs kule, wheelchairs kule. Hiyo yote Yesu anaondoa. Oh!
Hey, mapenzi yako Yesu, Baba, mapenzi
Wengine ndio wale, kamera nyingine kule, kamera nyingine kule. Miracles everywhere. Kila mahali ni miujiza kule katikati ya watu. Yesu aliniambia leo ataponya watu kuliko siku zote, siku zote.
wewe Yesu, mapenzi yako Rabi, mapenzi yako Adonai, mapenzi yako Baba, Baba, mapenzi yako Yesu wangu, mapenzi yako Rabi, Baba, mapenzi yako ukituponya, mapenzi yako Yesu, oh mapenzi yako utende tena mapenzi
Salamu za juu. Oh! Nani atabaki akiwa anaugua? Kule katikati ya watu wengine ndio wale. Kamera kule.
Baba, mapenzi yako wewe Yesu, mapenzi yako Baba, mapenzi yako kama kule mbinguni, mapenzi yako Yesu, oh mapenzi yako Baba yangu, mapenzi yako Yesu, oh mapenzi yako Yesu wangu, mapenzi yako.
Salamu za juu. Tanzania, are you happy? Are you happy? Are you happy? Hallelujah.
Nyesha mvua ya makofi kwa Yesu Kristo. Ongeza makofi mazuri kushinda hayo. Makofi mazuri kushinda hapo. Yesu anaponya watu bure. Haustahili kubaki hapo kwenye hiyo wheelchair, si yako. Na hautajua kama umepona mpaka usimame. Hautajua kama umepona mpaka ufungue macho yako. Hautajua kama umepona mpaka masikio yasikie. Hautajua kama umepona mpaka ushike mimba.
Oh!
Hizi testimony zote. Hey, cameraman pamoja na mtu wa microphone na doctors, tutaenda kwa haraka. These testimonies are too many. These miracles are too many. I wish ungekuwa na kamera nyingine hapa ndio ungechukua pamoja na kule.
Nilikwambia ukiamini tu nguvu za Mungu zitashukia kule uliko. Kule uliko. Si lazima uje hapa wakati ambapo haujapona miguu. Subiri tu. Si lazima uje hapa. Subiri tu utapona. Naomba testimony kwa haraka please. Tuanze. Nani alikuja na huyo? Nenda kwa mwingine please kwa haraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naumwa na mguu ukapinda, sasa hivi umenyooka.
Ulikuwa miguu yako ilikuwa imepinda?
Mmoja wa kulia
Ilikuwa imepinda kwa njia gani?
hivi.
Sasa hii imenyooka.
Ndio.
Hebu nyooshe. Kimbia uje hapa juu. Kimbia hapa, kimbia hapa. Ti, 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 ti. Baba. Miguu imenyooka.
Ndio.
Kamera hapa, kamera hapa. Zinafanana sasa.
Ndio.
Hizi ni zako.
Ndio.
Kimbia. Turudi huku, turudi huku. Vigelegele na makofi kwa Yesu Kristo. Salamu za juu. Haleluya. Hizo unaweza ukasaidia nao mwingine ambaye atakuwa na matatizo. Sababu hata zikibaki hapa tutazipeleka wapi? Utasaidia nao mwingine ambaye ako na matatizo. Mwingine pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Ama ukitaka mnaweza mkazitupa hapa. Kuna haja urudi na ulemavu. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Ana Simon Lula. Nilivunjika mguu wa kulia, bado una vyuma, lakini nimesikia mwepesi siku ya leo, nimeweza kutembea.
Tumpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Nenda kwa yule mama ako na wheelchair, sasa ametoka kwenye wheelchair kule. Nenda kwa yule mama please. Mama ametoka wapi?
Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama.
Mimi kwa jina naitwa Shankoyasa Sauli Urasa. Niliumwa kuanzia 2015 nikiwa kwenye mkutano wa chama 2015 mpaka leo sijaweza kutembea. Leo nimejaribu kutembea. Nashukuru Mungu kwa sababu ameniponya. Ameniponya Yesu.
Tangu mwaka wa 2010
2015 tarehe 21 mwezi wa 10.
leo anatembea, ametoka kwa wheelchair.
Shukuru.
Nyesha mvua ya makofi kwa Yesu Kristo.
Naomba Pasta utamke neno kwenye nyumba yangu.
Kuna mtu anamwamini Yesu Kristo?
Uwaseme.
Kuna mtu anamwamini Yesu? Sinione mvua ya makofi kabla mvua haijaanza kunyesha leo jioni. Haleluya! Lakini sikia Tanzania, tutamaliza huu mkutano, tutakapoondoka mvua itaanza kunyesha. Hiyo ukae ukiwa unajua. Mungu akubariki mama, nenda uishi. Nenda uishi mama. Nenda uishi. Mtampe Yesu makofi mazuri. Testimonies ni nyingi sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilipata ajali tarehe 16 mwezi wa 12. Nilikwenda hospitalini wakanitibu. Nimerudi hospitalini wakaniambia mifupa bado haijajiunga. Lakini nimefungwa tena POP nyingine. Nimekuja kwako Baba. Mungu ameniwezesha sasa hivi naweza kutembea.
Unatembea.
Natembea.
Tembea baba kwa jina la Yesu Kristo. Tembea uishi. Mtampe Yesu makofi mazuri.
Naomba testimony zingine kama nne, kama ni nyingi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilivunjika tarehe 3 na niambiwa kwamba niende nikafungue POP tarehe 15 mwezi wa 4, lakini nimekuja kanyika viwanja hivi ninatembea ni mzima.
Baba, si uinue hizo vyuma na utembee nisikie vizuri. Tembea tu nisikie vizuri. Vigelegele na makofi kwa Yesu Kristo. Vigelegele na makofi. Nenda uishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama.
Kwa majina naitwa Teresia Elibariki Molele. Nilikuja hapa Ijumaa, nilikuwa na kichaa, yani nilikuwa na kitu kinazunguka kichwani kama sayari. Nilivyokanyaga tu pale nimevuka tu lami, nikaanza kusikia kinama, kinama, kinama. Ilikuwa ikifika saa ina masaa saa 8 ya usiku jioni, naweza nikakutukana kuanzia asubuhi mpaka jioni, natukana tu, tukana tu. Leo nasikia niko fresh.
Uko fresh.
Niko fresh.
Uko fresh.
Niko fresh.
Uko fresh.
Niko fresh.
Vigelegele na makofi kwa ni wewe tu. Wewe Yesu wangu. Ni wewe tu. Bwana, ni wewe tu. Nguvu zangu ni wewe Baba, ni wewe tu. Miujiza ni yako, ni wewe tu. Mamlaka ni yako Yesu, ni wewe tu. Bwana Yesu, oh, Bwana wangu ni Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri. Shuhuda mbili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi mtoto wangu niliyempakata hapa, nilimzaa hana tatizo lolote, ila nilikuja kupata tatizo akiwa na miezi 6. Nimefika mahali hapa alikuwa amevimba, nilienda hospitalini nikaambiwa na hernia. Nimefika hapa ananiambia mama nimepona. Wakati anasema ombea ombea, anasema mama nimepona. Nashangaa sasa hivi kimeisha.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Ushuhuda wa mwisho kama inawezekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilikuwa nimevunjika mguu, nilikuwa siwezi kutembea, lakini sasa hivi naweza.
Ulivunjika mguu au ungeweza kutembea?
Ndio, vidole. Nilikuwa natembea kwa shida bila kutumia hizi magongo, lakini sasa hivi situmii.
Hebu tembea ndugu yangu. Yesu anaunganisha mifupa kwa mifupa. Nyesha mvua ya makofi kwa Yesu Kristo. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu mtoto ana miaka 3 hajaongea, lakini leo amesema shikamoo mama.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tumalizie testimony please.
Huyu mtoto mamake alimwacha akiwa na mwaka 1 na miezi 3. Hajaongea mpaka alipokuja kuongea jana, akiona watu wanapita wanakuja kwenye mkutano anawaambia shikamoo, shikamoo, mpaka nikashangaa, nikauliza jamani, ni yeye amesema shikamoo? Leo ananiambia shikamoo mama.
Mpe Yesu makofi mazuri. Popote ulipo nyosha tu mikono yako juu angani, alafu nyeshe mvua ya makofi kwa heshima tu. Nyesha mvua ya makofi kwa Yesu Kristo anayetuponya. Nyesha mvua ya makofi kwa Yesu Kristo. Naomba upate nafasi uketi kwa dakika kidogo. Hatuwezi kushuhudia sote, hizo shuhuda ni nyingi, hatuwezi kushuhudia sote. Aliyepona amepona, tukisema tunashuhudia sote tutashuhudia mpaka kesho. Naomba vyombo visiguzwe, ziwe sawa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anampenda Yesu Kristo hapa? Tanzania unampenda Yesu Kristo? Mimi ninawapenda nadhani kuliko vile mnavyonipenda.
Ndugu zangu wa Tanzania nawapenda, nafikiria kuliko vile mnavyonipenda. Huko ni home, Kenya ni nyumbani. Mwingine aliniambia kuna uwezekano babako anatokea Tanzania, umuulize mama. Hilo swali ni ngumu, lakini kama ni hivyo si ni sawa? Kwani lazima tumuulize mama ndio tudhibitishe? Mtu ampe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Kuna deni sitaki nidaiwe na mtu. Kuna watu waliniambia, Pastor Ezekiel, tafadhali usitunyime nafasi ya kumtolea Mungu. Wengine tumetamani tufike kwenye hayo madhabahu na sadaka zetu. Safari hii ndio wakati ambapo tumepata nafasi ya kwenda madhabahuni. Kuna mtu anatamani kumtolea Mungu. Hata kanisa letu lote ambalo liko na watu zaidi ya watu 52,000 kwa pamoja, hata sasa wote popote pale walipo wanamtolea Mungu. Vile Mungu anavyowabariki ndivyo Mungu atakubariki hapa. Yule Mungu kile anachofanya kule Mombasa akufanyie hapa kwa matoleo yako kwa jina la Yesu Kristo. Hata huenda ni wewe tu ndio unajua kile ambacho unamtolea Mungu, lakini mimi nakuombea Mungu akubariki. Ikiwa madhabahu haifanani, haitoshani nguvu, kwa madhabahu haya ubarikiwe. Hata kama sehemu nyingine haujawahi barikiwa, ubarikiwe hapa. Kama yule mama aliyejitokeza akasema mali yangu yote imerudi, ubarikiwe hapa kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamani wale ushers wangekuwa wamechukua zile mifuko na zile bahasha. Bwana Yesu, wote walio chini natangaza watu hawa kufunguliwa. Hakuna vifungo kwao, jinsi wengine wamepona wakaachana crutches na wheelchairs, na wengine wazimu imetoweka kwao, ndivyo hawa watu walio chini wamekombolewa. In the name of Jesus, I pray, decree and set you free. Amen. Amuka mwanadamu, uko huru. Tumpe Yesu makofi mazuri. Nisaidie na sample ya bahasha. Huyo naomba uwe macho please. Unakaa ni kama unalala kiroho kidogo. Bwana Yesu, watu wako wanakutolea prophetic sacrifice number 5, number 7, number 10, number 12. Wengine wanakutolea hata 50,000, wengine wanakutolea 500,000, wengine wanatoa hata milioni 5, 7, 10, 12. Na kwa hiyo nambari 5, neema yako iwe juu yao. Nambari 7 ambayo inamaanisha kupumzika, wapumzike watoke kwenye kilio. Namba 10, ukamilifu, wakamilike jinsi yule wale wengine wamekamilika leo. Namba 12, roho ya utawala, wape roho ya utawala. Wengine wanakutolea hata zaidi, wabariki hata zaidi. Yesu, nakumbuka nimewahi kutoa, sihitaji kuonyesha watu wala kuambia watu, lakini hivi nilivyo, 70% sio kwa ajili ya kupiga magoti kuomba, ni matoleo. Ukabariki mwingine pia ajue ni kwa nini nimemwambia mambo hayo. Wengine wanakutolea wako kwa runinga, wengine wako YouTube, wengine wako Facebook, wengine wako radio. Yesu Kristo ukawabariki vile vile uzao wa New Life popote pale walipo, wanajiunga na sisi ambao wengine tumejua New Life leo, tumejua Yesu Kristo leo, wengine wamesikia habari za Ezekiel leo na wanakutolea leo. Wabariki leo, waonyeshe tofauti ya madhabahu. In Jesus name we pray and I bless. Unahitaji bahasha, ushers watakuletea huko. Ushers, ninaomba tupeane hizo bahasha huko. Hebu mlete hapa. Hapa tu, hapa tu, hapa tu, hapa tu, hapa tu. Pokea uhai uishi. In Jesus name. Uishi. In Jesus name. Mrudishie mzazi, anaishi, hakuna kufa. Kama unataka kudhibitisha, weka kwa screen, ataona ako hai na watu wote watajua ako hai.
Ushers watakuletea bahasha mpaka huko, hakuna haja ufike mpaka huko. Kuna kipindi nitakupa ruhusa ya kuja hapa, lakini kwa sasa naomba uketi tu. Nitakupa nafasi ya kuja mpaka kwenye madhabahu haya, lakini kwa sasa ushers watakuletea bahasha mpaka huko. Ushers, peaneni bahasha mpaka huko mwisho tu. Mtu anayehitaji kumtolea Mungu anamtolea Mungu tu. Bwana Yesu, mifuko hii tunazitumia kama madhabahu yako mahali pa kutolea. Nazibariki. Anayekutolea asije akajutia kutoa fedha zake, bali muonyeshe utajiri wako na baraka zako. Wengine tuko na miaka 25 bila kudungwa shindano, bila kumeza tembe. Wape na wao pia afya njema. Wengine wabariki na nyota ya utajiri kwa kiwango kingine. Wengine regesha nyumba zao na familia zao. Wengine ponya familia zao na watoto wao. In Jesus name I pray and bless them. Amen. Mnaweza mkaziweka pale mbele. Shuka. Ushers, naomba wamsaidie huyo. Hatuwezi kuingia tena kwenye kipindi cha maombi na tushamaliza maombi. Hata yule ambaye haamini na muaminia apone kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Niko na mambo mawili ya kufanya hapa. Mambo matatu. Nitakupa nafasi ya kumtolea Mungu, nitakuombea ubarikiwe. Mungu anayefanya miujiza kwa nyumba hii afanye miujiza kwa nyumba yako, namba moja. Jambo la pili, tutaingia kwenye kipindi ya kuombea nchi hii ambayo ilileta na kuombea rais. Jambo la tatu, nitakuombea rasmi nyota yako ing'ae ukitoka hapa kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama hujui nyota ni nini, itang'aa mpaka ikusumbue huko. Hiyo ndio maombi ambayo nitamaliza naye. Kwa hivyo naomba utulie tu. Inua hiyo sadaka yako juu. Bwana Yesu, tunakutolea sadaka. Wengine wanakutolea kupitia kwa YouTube, kwa Facebook, kwa TV, kwa radio. Kila mmoja ameinua sadaka yake, ni mara yake ya kwanza, mara yake ya tano, mara yake ya 20 anapokutolea kwenye madhabahu haya. Kwa nini yule mama akabarikiwa, mali yake ikamrudia, akavaa kofia imeandikwa above only? Anatokwa na machozi akikumbuka jinsi alivyoteseka, na sasa umemrudishia mali. Anatumiwa dola bila kumuitisha Mchina. Yesu yote anayekutolea kwenye madhabahu haya, mrudishie vyote alivyopoteza, na hata kama hajapoteza, hajawahi kuwa naye, mpe kile ambacho hajawahi kuwa nacho. Yesu Kristo, ukampe nyota ya utajiri na baraka tele. Mambo haya yatendeke kwenye madhabahu haya kwa wote wanaokutolea. In Jesus mighty name we pray and bless your offering. Amen. Ninaomba tu tutaenda kwa utaratibu. Grupu ya kwanza itakuja, utasikia nikikwambia naomba ubaki kwa kiti au amalize kumtolea Mungu alafu kuje. Grupu ya kwanza kama unakuja naomba kuja. Usikimbie, usikimbie. Usikimbie, hatutaki maafa. Usikimbie. Naomba usikimbie jameni. Usikimbie. Ukishatoa naomba tu urudi tu, naomba tu urudi kwa kiti, naomba tu urudi ukishamtolea Mungu. Naomba mtu asikimbie. Unayemtolea Mungu na unanitazama kwa runinga, ikiwa uko Kenya na hata uko hapa na uko na till number, till number yetu ya kanisa ni 9134561. 9134561.
Iko hapo kwenye screen yako, kwa TV, kwa YouTube, kwa Facebook. 9134561. Hata hapa kwenye screen iko. Naomba kila mmoja asubiri kidogo. Naomba wewe unayekuja subiri kidogo sasa, hao wamalize watoke. Thank you so much. Asante kwa ajili ya kutii. Wewe unayekuja naomba usimame tu kwanza, hao wamalize please. Naomba tu kwa heshima. Tukifanya hivyo itapendeza sana. Tukitii tu itapendeza sana. Unayetumia nambari za Kenya za simu, nambari za Kenya za simu, M-Pesa namba 0723596503 ama 0703333363 ama 0700 873 451. Ya mwisho 0702 666 222. Hata kama wewe ni uzao wa New Life uko ng'ambo, umepewa ruhusa kumtolea Bwana. World Remit, Remitly, Sendwaves, PAL, unaweza mtolea Mungu. Na kama uko hapa Tanzania na unatamani kutumia M-Pesa ya Tanzania, Tigo Pesa ama Airtel Money, nambari ya M-Pesa ya Tanzania ni 0753 ama 0753 005 681. Hiyo ni M-Pesa. Tigo Pesa 07 17 583 492. Airtel Money ya Tanzania 07 85 514 127. Naomba tusubiri hawa mtolee Mungu watoke hapa. Tafadhali usiweke sadaka kwenye madhabahu. Nimeombea zile mifuko. Sijaombea hii, nimeombea zile mifuko umekataa. Zile mifuko ndio nimeziombea. Naomba tuchukue hii tuweke pale. Asante. Ikiwa unatumia online giving platform www.newlifeprayercenterandchurch.org/give/arm. Iko hapo under your screen, imeandikwa white na iko na background blue. Hiyo online giving platform unaweza ukatoa dola, euro, pound, Kenya money. Na yule ambaye anatoa kupitia kwa benki, benki yetu ni Cooperative Bank of Kenya, account number 011 281 433 691 04, bank code 11, branch code 030 and swift code KC00KENA. Nambari ya benki ya Europe, kwa wale ambao wako Europa wanaweza wakaiona kwenye runinga, wanaweza wakatumia wakamtolea Mungu. Naomba tusubiri kidogo au wamtolee Mungu atoke, please. Natamani ni kuombee Mungu akurudishie nyota yako kabla hatujaondoka mahali hapa. Naomba tupishe watu hapa. Nyinyi mnafanya nini hapa wadada? Mnafanya nini hapa? Hii ni njia. Naomba usubiri tu au wamalize watoke, wanamalizia wanatoka please. Ukishamtolea Mungu naomba tu utoke please. Na kuomba usubiri sababu tutasimama hapa kwa muda mrefu. Natamani watoke alafu tuingie moja kwa moja, watoke alafu tuingie moja kwa moja. Itakuwa ni vyema zaidi. Naomba usubiri, kama ungenisikia au ungesimama hapa muda mrefu. Na kwa ajili yako pia kwa ajili ya wengine. Kuna watu hawataki kusimama hapa. Ukija utawazuia alafu utaharibia wengine. Naomba utii tu alafu tusaidiane. Naona ninaongea na wengine wanakuja na naomba usije tafadhali. Si ungoje tu. Naomba unisikie kwa heshima sana. Naomba tu kwa heshima.
Naomba tunapotoka na hii barabara, naomba tutoke kwa haraka. Naomba tutembee tu kwa haraka. Naomba tutembee tu kwa haraka please. Wale ambao wanatoka na hapa katikati watembee tu kwa haraka please. Watembee tu kwa haraka please. Ushers waambie watembee kwa haraka. Ushers naomba uwashauri watembee tu kwa haraka please. Natamani watoke wengine wapate nafasi. Naomba usubiri kwa heshima na kusihi usubiri. Kile ambacho tungefanya kwa 30 minutes tunaweza tukafanya na 3 hours, hakuna haja. Masaa matatu hakuna haja. Asante kwa wale wametengeneza.